TV Online.
Habari gani mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba ya mimea. Kama ilivyo kawaida, mara nyingi tunakuletea vipindi mbalimbali. Moja vipindi ambavyo tunakuletea sana ni vile ambavyo vinavyohusiana na mambo ya afya, na leo hii tunataka tuzungumzie kupatwa na tatizo la kiharusi. Sasa tatizo la kiharusi ni moja ya magonjwa ambayo yanasumbua watu wengi sana, na sasa hivi imekuwa ni ugonjwa ambao umekuwa ni mkubwa na watu wanapata athari sana, na bahati mbaya hauangalii umri, kwa sababu tumekuwa tukitumia vyakula vingi ambavyo vyenye kiwango kikubwa cha mafuta, na vyakula hivi ama mafuta haya hupelekea kwenda kuziba kwa baadhi ya mishipa midogo midogo au baadhi ya mishipa ambayo inayopeleka damu kwenye ubongo. Sasa tunataka tuzungumzie namna gani unaweza ukanasuka, ama namna gani unaweza ukapata tiba, ama namna gani unaweza ukajitibu, au namna gani unaweza ukaepuka kuingia kwenye changamoto hizo. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunahitaji tukumbushane ili tuwe na afya njema, na hii ndiyo dhamira kubwa sana, kwa sababu tumezungumzia kwamba vyakula vingi tunavyokula hupelekea kuingia kwenye changamoto ya kupata magonjwa ya kiharusi, kwa sababu vyakula tunavyokula hupeleka kuingiza ama kuongeza kiwango kikubwa cha mafuta kwenye mishipa ya damu, na hii tunazungumzia rehemu. Kawaida mwili una kawaida ya kuzalisha mafuta yenyewe ya kawaida, yani mafuta ya asili, ambapo na yakikosekana haya mafuta, manake mwili wako utapoteza nguvu, utapoteza nishati, utapoteza energy. Hii ni tatizo. Sasa mwili wenyewe una kawaida ya kuzalisha mafuta, ama mwili wenyewe huo una kawaida ya kuzalisha rehemu kwenye mishipa ile ya artery. Na sasa hii haya mafuta tunazungumzia hizi rehemu ama cholesterol, ikizidi, yani ikizidi maana yake kwamba damu itashindwa kuflow vizuri kwenye mishipa ya damu, na inaposhindwa kuflow vizuri upelekea either hiyo mishipa kupasuka ama kuvilia damu ama kutengeneza vibonge vibonge vya damu kwenye mishipa ile ya artery, upelekea ubongo kushindwa kupata kiwango kikubwa cha damu, ama ubongo unaweza ukapata athari ya mkandamizo baada ya mishipa inayopeleka damu kukapata mkandamizo. Hii ndiyo kitu ambacho tunataka tukizungumzie, namna gani unaweza ukaepuka ama namna gani unaweza kuondoa mafuta kwenye mishipa ya damu. Sasa tumezungumza hapa nyuma kwamba mwili kawaida unazalisha mafuta na mafuta haya huwa yanapita sehemu mbalimbali. Miongoni mwa sehemu ambapo mafuta haya hupita kwenye artery, yani kwenye mishipa ya damu. Sasa tunapokula vyakula ambapo vyakula hivi either inaweza ikawa ni artificial ama kuto kufanya mazoezi ya kutosha, upelekea vyakula tunavyokula kuzalisha kiwango kikubwa cha mafuta, haswa mafuta ya wanyama, mafuta ambayo hupelekea kwenda kubaki kwenye mishipa ile tunazungumzia artery. Sasa usipopata tiba mapema, usipofanya mazoezi ya kutosha, maana yake kwamba damu itashindwa kuflow vizuri, na inaposhindwa kuflow vizuri kuna uwezekano wa kuingia hizo changamoto ya kiharusi. Sasa kumbe tunataka tukumbushane kwamba kuna nafasi kubwa kuweza kuepuka. Moja ya nafasi ya unaweza kuepuka kutumia mboga mboga, kutumia matunda. Kwa sababu gani? Mboga mboga na matunda ina kiwango kikubwa cha antioxidant ambaye kazi yake kubwa kuweza kuondoa mafuta kwenye mishipa ya damu. Lakini pia ukifanya mazoezi mafuta yale yataungua. Mafuta yakiungua, damu inafanya circulation vizuri kwenye mwili, upelekea kuondokana na haya mafuta, mgandamizo kwenye mishipa, ama kupunguza sickness ya kipenyo kile cha damu, hatima yake damu kuweza kupenya vizuri na kuweza kuflow vizuri kwenye mishipa ya damu, na hatima yake hata kwenye ubongo inaweza kawa na. Sasa unapotumia mafuta, unapotumia vyakula mafuta ya wanyama, inasababisha mishipa hii ya artery kuziba, kuingia kwenye hiyo changamoto. Sasa tunataka tuzungumzie, tumezungumzia kwamba unaweza kutumia mboga mboga, unaweza kutumia matunda kwa sababu ni kiwango kikubwa cha antioxidant, lakini pia matunda ni kiwango kikubwa cha vitamin A, vitamin E na vitamin C ambaye ni muhimu sana, na vitamin B12 ambaye hii vitamin B12 ina kiwango inasaidia sana kuweza kuratibu mzunguko wa damu kwenye mwili na vile vile kuweza kuratibu protein kwenda kwenye damu. Sasa tunapotumia vyakula artificial Hupelekea kupungua kiwango kikubwa cha vitamin, upungua kiwango kikubwa cha vitamini B12, hatima yake kutawaliwa na haya mafuta na kuingia kwenye changamoto mbalimbali. Sasa basi nataka nizungumzie lengo langu kubwa, nataka nizungumzie kuna mimea ambao ni mujarabu sana, husaidia hata wewe ambaye inawezekana kwamba unajihisi huna tatizo lolote, na kushauri sana, pendelea sana kutumia mbegu za katani. Changanya mbegu za katani na haswa mbegu za katani. Mbegu za katani nataka utashangaa ni nini. Tunazungumzia Felix seed. Felix seed, mbegu za katani ni Felix seed ambaye ni muhimu sana kama utaweza kutumia. Unachukua zile mbegu za kiwango kinachohitajika, unasaga, unapata ule unga wake, tumia kwenye maji mepesi ama maji ya moto ama uji mwepesi. Tunazungumzia uji mwepesi, tumia kunywa mara kwa mara, haswa wale wenye uzito mkubwa na wale ambao wanahisi kabisa kwamba hawafanyi mazoezi na wanakula sana vyakula ambavyo vyenye asili ya mafuta, hasa wanakula sana vyakula ambavyo vyenye vya mafuta ya wanyama, wanakula sana nyama, wanakula hawafanyi mazoezi ya kutosha, hawali mboga mboga, hawali matunda. Pendelea sana kupata hii Felix seed ama tunazungumzia mbegu za katani. Zisage, pata ule unga wake, tumia kwenye maji moto mara kwa mara, husaidia kwenda kuondoa mafuta kwenye mishipa ya damu, lakini vile vile husaidia sana kufanya mwili wako kuwa na joto na hatima yake kuweza kuunguza yale mafuta ambayo yasiyohitajika. Tunazungumzia haya ya rehemu. Sasa hii Felix seed inapatikana vipi? Bahati nzuri sisi kwetu tunazipata, tunazo na tumeziandaa kwenye maandalizi mazuri, na ukitumia unapata mabadiliko kwa muda mfupi sana. Maana yake itaenda kuondoa mafuta na hatima yake unaweza kupunguza hata uzito. Tunasema kwamba una lose weight, unapunguza ule uzito na maana yake mafuta yatatoka mengi, na hata kama ulikuwa na uzito mkubwa, uzito wako utapungua kwa kiwango kinachohitajika. Na hii itakusababishia, yaani itakusaidia kukuondoa kwenye hatari ya kupata na stroke, itakuondolea hatari ya kupatwa matatizo ya moyo, itaondoa hatari ya kupatwa na matatizo mbalimbali ambayo yanayohusiana na tatizo la moyo, kwa sababu ile mishipa yako ya damu itakuwa iko salama, na vile vile utaondokewa na utajiadhari na kuingizwa na matatizo ya shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo iko mimea aina nyingi, lakini leo nahitaji utosheke kwa somo hili ili mradi kwamba uweze kutumia vizuri na uweze kuona mabadiliko makubwa, na hakika kwamba ukitumia utaona mabadiliko makubwa. Bahati nzuri kwamba sisi napenda nikukumbushe tu kwamba kuna wale ambao tunawazungumzia, wale ambao hawajaingia kwenye tatizo, lakini kuna wale ambao wameingia kwenye hizo changamoto, wameshaingiliwa na tatizo la kupatwa na stroke, wana tatizo la shinikizo la damu la juu. Sasa hii lote tunaweza tukatibu kwa kupitia mimea mbalimbali. Bahati nzuri kwamba sisi Mandai pale Herbal Product tuna kitengo cha tiba. Kwa hiyo wewe ambaye inawezekana una changamoto mbalimbali, basi tunaweza tukakutibu kupitia mimea ambayo tumeiandaa vizuri. Tutaondoa mafuta kwenye mishipa ya damu, tutapunguza uzito, lakini vile vile tutaondoa ganzi, kwa sababu wewe ambaye au yule ambaye ana changamoto mbalimbali, aidha ana shinikizo la damu la juu ama ana matatizo ya kiharusi ama ana matatizo la pressure, huwa anakabiliwa sana na tatizo la ganzi, miguu kuuma, miguu kuwaka moto, maumivu ya mwili, maumivu ya kuchoka kwa mwili, kichwa kuuma, kujisikia kizunguzungu, kujisikia kuto kupata usingizi vizuri. Bahati nzuri tunazo product za kutosha na tunafanya matibabu ya changamoto mbalimbali. Kwa hiyo wewe, ndugu yako, rafiki yako, jirani yako, kama ana changamoto hizo ambazo tumeziweka, tumezizungumzia, na kuhakikishia kwamba tuna nafasi kubwa kuweza kumtibu, tuna nafasi kubwa kuweza kumsaidia, lakini pia tuna nafasi kubwa kuweza kumpatia huduma yetu popote pale alipo, aidha awe mikoani ama yuko Dar es Salaam. Bahati nzuri mimi napatikana maeneo ya Ukonga, Mongo la Ndege, ndiko kituo changu kinapopatikana. Wewe inawezekana uko mikoani, tuna nafasi kubwa kuweza kutumia huduma yetu mahala popote ulipo, kwa kupitia mabasi, kwa kupitia usafiri mwingine wowote. Bahati nzuri kwamba tunafanya delivery popote pale ulipo, uwe nje ya nchi, uwe ndani ya nchi. Maana tukizungumzia nje ya nchi, hata ukiwa Ulaya tutakufikishia huduma yetu, na hakika utakuwa umenielewa vizuri. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai, napatikana maeneo Ukonga, Mongo la Ndege. Ukihitaji namba zangu ni 0745 900 600. Hiyo ndio namba yangu, nipigie, nitakujibu, niulize, nitakujibu, na hakika hautaweza kujuta. Na hakika kama utafika kwetu tutakutibu vile ambavyo tatizo lako lilivyo, lakini pia kama uko mikoani tutakuhudumia vyovyote vile kadri ya tatizo lako lilivyo. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Mimi katika tiba mtaalamu Mandai. Bye bye, siku njema. Nakusihi sana endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vingi ambavyo tumeviandaa kwa ajili ya kuweza kukusaidia, kukuhudumia, lakini pia kukutibu. Nikutakie siku njema. Bye bye.
TV Online.